Heka heka, unajua juzi kuna baba alikuja, si uliniona naye, kuna baba alikuwa naye pale, alikuwa yuko na binti yake.
Mm.
Huyo baba amekuja kutoka, amesema yeye ni nani? Nishasahau hata na kabila yake. Amekuja kina anatokea huko maeneo ya Arusha huko. Na amekuja hapa kwa ajili ya kufuata binti yake. Binti yake alikuwa ni msichana wa kazi. Unajua kuna wazazi wengine ambao wako huko vijijini wanafuatilia kweli watoto wao. Yaani akishajua kwamba mtoto wake amekuja mjini kufanya kazi, anakuwa anamfuatilia kwa kila hali. Na kama unavyojua wazazi wanakuwa wanaamini kwamba binti yetu ameenda kule basi atatusaidia na sisi wazazi wake ambao tumebaki. Na ndio maana wazazi wengi vijijini huwa wanatoa watoto wao waje kufanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wao ambao wako kule. Kwa hiyo kuna wazazi wengi mara nyingi huwa wanafuatilia sana. Sasa kama huyu mzazi yeye alikuwa akiona kimya, akipiga simu ya bosi haipatikani, akipiga simu ya mwanae haipatikani, huwa anakuja mwenyewe. Umenisoma?
Mm.
Hajawahi kuja Dar es Salaam hata mara moja, lakini alikuja mara ya kwanza alivyokuja kwa ajili ya kuja kumfuatilia binti yake ambaye alikuwa amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa baba anasema mara ya kwanza mawasiliano yalikuwepo baina yake yeye pamoja na bosi wa mtoto wake, lakini ghafla bin vup mawasiliano yakawa hakuna tena. Msikilize mwenyewe sasa anavyoelezea.
Si hatuna wasiwasi, tunajua tuko nyumbani, tunawasiliana vizuri. Kitu si tunachoshangaa baadaye, siku hiyo akatuma hela ile mama. Mama kwetu. Mke wa kwangu akaomba hela, akasema bwana nitumie hela nini, sijui ilikuwa kitu kama Eid hivi au nini, akatuma 20,000. Unaona? Ile hela ikatumika, tukajua si ya mtoto. Ile alisema kwamba anaitoa yeye kama yeye tu, sio kwamba ya upande wa mtoto.
Ya mtoto.
Hajazungumza kwa upande, anasema hii naitoa na wasaidia nyinyi. Muda fulani tumekaa kaa tena miezi hivi, akatuma shilingi 27,000. Ikaisha. Huyu akakosa simu, akapoteza simu yake. Sasa kile tukimpigia simu hapatikani. Sasa imeshafika mwaka na kitu. Akawa ametufungia simu yetu sisi. Ile mama.
Kwa mkaa mkimpigia hamumpati.
Hatumpati, na maana amefunga kabisa simu yetu haipatikani. Tukipiga kwa huyo haipatikani. Unaona? Sasa mwaka jana tuseme mwezi wa 8, mimi sikabidi nifunge safari, nikajua kwamba huyu mtu kama simu hana, alafu simu amefungiwa, itabidi mimi niende nikatembee mimi ili nijue nitampatia wapi. Na hamna mtu hata nyumbani kwake hata siku moja tujafika kwa huyu mama. Basi bahati nzuri nikaomba Mungu, nikasema acha niondoke. Ndio mara kwanza nafika Dar es Salaam. Nimeondoka pale, nimechukua hela yangu nikaondoka pale, nikapanda, nafika Dodoma, nikampigia simu mchana. Sijui kitu gani nimemsaidia, akapokea ile simu. Alipopokea ile simu nikamwambia bwana salama safi, sasa hii safi. Mimi niko Dar es Salaam. Sasa hivi nikamwambia niko Dar es Salaam. Niko Dodoma. Sijamwambia kama nafuata ile kitu. Nitakuja kuwasalimia hapo mlipo. Kwa hiyo naomba mnielekeze. Akasema ukishakuja basi utatueleza nyumbani, utakuelekeza mpaka utafika. Nikafika nikalala Dar es Salaam pale. Siku ya pili nikaelekezwa, tukaenda, akanielekeza mwenyewe, akanielekeza mwenyewe mpaka nikafika kwake.
Hapa Mikocheni.
Mikocheni.
Na ukumbuke kwamba baba alikuwa ameona kimya, pamoja na kwamba mawasiliano hakuna, lakini pia vile vile pesa alikuwa hajatumiwa.
Mm.
Na yeye anajua mwanae yuko mjini kaja kufanya kazi. Basi wakazungumza nao mama baada ya kumpata sasa kwenye simu akiwa Dodoma, anakuja huku Dar es Salaam na hakujui hata anakujia kwenye nyumba ipi.
No.
Kila kitu safi. Nikamuuliza kwa nini simu unakata, simu yetu haipatikani, simu yako haipatikani, tukipiga sisi tatizo nini? Anasema simu ya Tigo ni mbovu, haipokei, ikipokea nakata.
Nani anasema hivyo?
Yeye mama huyo mwenye nyumba. Haya, basi mimi sijafuata, nikamwambia sasa mimi nimekuja kusalimia, nakuja kujua huyu mtoto anaendeleaje hapa, anaendeleaje, anaendelea vizuri kweli, hali yake nzuri namuona. Sasa juu ya mshahara wake ni vipi? Akasema mshahara hamna shida, mshahara wake mimi nimeuza gari mwezi wa 9 ndio nalipo hela yangu, nimepewa hela kidogo, mwezi wa 9 napewa hela yangu. Kwa hiyo nikishapewa hela yangu basi mimi nampa hela yake yote. Alafu atakuja kusalimia nyumbani arudi kazini. Nikamwambia basi haina shida, akanipa 50,000. Mimi nikaondoka.
Ulivyokaa ukazungumza na mwanao ni
Yeah, mtoto huyu hana tena, huyu ataongea nini? Kwa sababu sisi tulishaongea kwamba akishapata hiyo hela akimpa atakuja kusalimia nyumbani. Alafu arudi kazini, si vizuri? Mimi nikaondoka nyumbani, nimekaa nyumbani muda mwezi huu sasa, ndio mwezi huu tulio nao huu sasa hivi. Mwezi wa 11, mwezi wa 10 wa kwanza zimeisha jana. Sasa kwenye Jumamosi sijui iliyopita, huyu mtoto akapiga simu, akampigia simu mamake. Mimi mama ametoka kazini, amefika hapa, sijui amekuta mboga, sijui vipi. Nimempelekea chakula, zile mboga akamwagia maji. Mimi sijala, huyu akalala na njaa. Yeye huko alikotembelea kama amekula. Kweli mwanamke kwangu alipata huzuni usiku mzima. Mke wangu sasa. Huyu ndio anatueleza kwenye simu sasa. Sasa kama mtoto ana chakula na mwagia maji, sasa.
Sasa mtoto maisha yake ni mazuri kweli sasa? Mbona vipi? Nikaona hapo bora kuondoka tena. Kwa sababu nyumba nimejua sasa sina wasiwasi. Nikaondoka moja kwa moja mpaka pale kwake. Nimefika pale kwake tukasalimiana, akaniambia bwana leo nimefika pale kitu kama Jumaa Alhamisi. Akaniambia bwana niko kazini, naomba subiri kesho Jumamosi tutakaa tuongee na wewe.
Basi mzee akawa yuko pale, yuko nyumbani kwa mama anamsubiri arudi kazini wapate kuzungumza kuhusiana na masuala ya binti yake, lakini pia vile vile mshahara wake hapo bado mtoto alikuwa bado hajalipwa. Mzazi anafuatilia.
Basi nikakaa Alhamisi, Jumaa nikakaa pale pale. Jumamosi haya tuko naye pale. Jumamosi badala ya kukaa na mimi akaingia kwenda kufua nguo zake. Akaniacha mimi.
Akukuta pale nyumbani kwake.
Akaenda kufua nguo zake, akamaliza kufua nguo zake. Ndio nikamtuma mtoto nikamwambia njoo niitie. Ni vipi?
Wewe ulikuwa uko ndani?
Mimi niko ndani. Niitie tuongee. Na mimi nilimvumilia tu, nikajua acha amalize nguo zake. Kuna shida gani? Mimi si niko kwake. Unajua mtu ukiwa kwake unatakiwa umfanyie ukorofi fulani, wewe nyamaza tu kama mjinga. Basi amekuja pale, nikamwambia sasa mama vipi, nimefuatia leo huyu binti kwa sababu muda uliozungumza mwezi wa 9 mpaka leo hamna. Sasa hivi ni mwezi wa kwanza, hamna hela.
Wa kwanza.
Sasa vipi? Akaniambia nimekwama hela hamna. Sijui kuna muhindi wangu fulani, sijui alikuwa anampangisha nyumbani kwake, ameshindwa kunipa hela. Unaona? Kwa hiyo ameshindwa kunipa hela, kwa hiyo nimeamua tu kumuondoa, nimuingize mtu mwingine mwezi wa pili huu sasa nitatafuta mtu mwingine, tumeshaongea naye tayari. Ndio nikichukua ile hela ndio niwapeni sasa. Ndio huyu binti aenda wapi? Nyumbani ili arudi sasa kazini. Hai. Sasa hii kitu kama imenichanganya pale, na yeye alivyoona kwamba tunabanana kimaongezi, akaniacha pale. Akaondoka.
Akaondoka.
Akaondoka zake.
Kabisa akatoka
Akatoka. Mimi nikapiga mahesabu sasa. Baadaye nikamfuata tena. Nikamwambia sasa mimi naondoka. Unasemaje? Akasema bwana mimi naona wiki ijayo ndio nitawapatia hela kama nikipata kwa ile mpangaji anataka kuingia nyumbani kwangu. Nusu tena. Unaona? Nikamwambia sasa kama ni nusu itakuwaje? Kama ni yote toa. Akasema hapana. Nusu ndio naweza kuwa nayo. Haya sawa. Akaniambia lakini kesho kutwa njoo, kuna hela nitaipata mahali nitawapeni pengine.
Ambao ndio lini?
Ndio juma ngapi ile? Jumanne.
Jumanne.
Jumanne ndio nimefika pale hiyo Jumanne jioni nikalala. Asubuhi kulipo kwake pale pale.
Umelala hapo?
Asubuhi amefika, aliponikuta akanisalimia. Aliposalimia pale akaingia ndani akatoka, akapanda gari akaondoka, akaniacha hapo. Nikanyamaza.
Wala tena hajakwambia chochote.
Hajaniambia kitu chochote. Jioni amekuja kwenye saa 3 sijui, akapitiliza chumbani kwake akalala. Nikamuuliza huyu atatoka huyu? Akasema huyu akili alivyoingia hivi hatoki tena, wala hakubali hata kuinua. Kwa sababu hata simu mara nyingi tukimtumia tukamwambia peleka simu yako, akifika na mkatalia. Sitaki simu saa hizi pokee. Mpaka kesho. Kesho nitampigia babako hapa, hapigi. Unaona? Asubuhi kumekucha, nikakaa mlangoni sasa mahali nakotokea ili nijue sasa, sababu nimeshajua kwamba hapa naondoka naye leo. Sasa nikifanya mzao kumtereka akiondoka tena itakuwa ni unaona. Asubuhi alipotoka amenikuta mlangoni akanisalimia tayari, akaniambia sasa bwana baba sina hela. Kwa hiyo wewe subiri tu mpaka wiki ijayo hiyo hela nitakapoipata. Sasa hivi sina hela hata 10 sina hapa nilipo. Nikamwambia haya sawa.
Hii sasa juzi sasa.
Juzi Jumanne sasa. Nikamwambia sasa kama ndio hivyo mimi naona naondoka na huyu binti leo. Akasema haina shida. Ndio jibu alilonipa na mwisho, akaniambia haina shida na kuondoka. Sasa alipoondoka na mimi nikamwambia binti, nikamwambia jiandae. Nikamwambia jiandae ondoka. Mimi naye hela hapo kitu kama elfu ngapi? 8 sijui nilikuwa nayo mfukoni. Nikamwambia hizi zitatosha mpaka nani? Mpaka Mbezi. Zitatosha. Unaona huyu akapanga vifaa vyake kweli, kila kitu tayari. Sasa ndio hawa akaamua kunisaidia mpaka kufika hapa. Ina maana ni hao mabinti.
Sasa na mimi nilikuwa nataka tu niwaambie jamani, watu ambao mnakaa na watoto watu kwenye majumba ya watu. Watoto wengine wanatoka kwenye familia ambazo hazitaki mchezo na mabinti zao, hilo mosi. Lakini pia kama una uwezo, umeshaleta dada wa kazi na unajua nina uwezo nitamlipa, basi mlipe pesa zake kuliko kupata aibu kama hizi ndogo ndogo. Sasa unajua ilibidi nimtafute mama ambaye anakaa na huyo binti ili kuzungumza naye.
We mama mwenyewe tajiri.
Yes, mama mwenye nyumba, boss ambaye hajamlipa binti mshahara karibu mwaka na.
Mwaka.
Kumbe nafikiri baba kwa nini amekuja? Mwaka na hajamlipa huyo msichana. Nimezungumza naye na mwenyewe amekiri. Nikamuuliza inakuwaje unakaa na binti watu humlipi pesa yake? Kuna baba amekuja hapa kulalamika sababu kila siku namwambia kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, unamzingua.
Yaani sielewi imeanzia wapi, kwa sababu huyo mzee kweli alikuja na muda wote tulikuwa tunawasiliana. Last week amekaa kwangu zaidi ya siku 3, kakubaliana kwamba this week, hii wiki inayoanza sasa tutamalizana naye, akakubali. Hii inayoanza leo. Inafika siku ilikuwa siku ya Jumatano kama sikosei, asubuhi ananiaga kwamba mimi nakwenda, nikamjibu sawa. Akaniambia lakini naenda na huyu binti anaenda kusalimu halafu atarudi. Ni asubuhi ninaenda kazini, nikamjibu sawa. Sasa hii wiki ndio imeanza leo, hata haijaisha ameshaenda kushtaki.
Kwa kweli amekuja kushtaki. Anasema wiki haijaisha tayari ameshakuja kushtaki. Anasema yeye hapendi maneno maneno, anashangaa imekuwaje babu kuja mpaka huku.
Yaani unajua mimi maneno mengine huwa siyapendi. Huwa anavitengeneza tu ili kuweza kufanya kitu, na huyo mzee naona kuna watu wanaomuelekeza, lakini ungewezekana mimi nikakwambia hata uje nyumbani kwa kukutana na watu wa nyumbani kwangu. Niko karibu sana na Babra, next house Babra. Najua ameletwa na watu, lakini sina, yani tulishakubaliana this week. Hii ndio Jumatatu inaanza na tumekubaliana kabisa Jumamosi huyo binti anaondoka. Alikuwa abaki kwangu, ameamua kumchukua. Sasa hivyo vitu vyote anavyovitafuta mimi sivielewi. Ni kweli yeye anaweza kufanya chochote, lakini mimi nilishakubaliana naye this week. Yes, tulikubaliana hivyo, na umuulize mwenyewe kama atakuwa muongo. Naongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ananiona. Kama hatukukubaliana yeye this week, hata muulize binti yake. Ni miaka mingine, hata ni mwaka mmoja naodai.
Nikamwambia sasa kwa nini kwa kipindi chote hicho cha mwaka mmoja usingekuwa unamlipa huyo binti mshahara wake?
Kabisa.
Kwa sababu kama hivyo unajua kumbe babake mzazi alikuwa anafuatilia kwa karibu pesa za mwanae, anafuatilia. Kwa nini usinge kuwa ukimpa?
Alikuwa anapewa yeye mwenyewe ndiye aliyesema kwamba huyo huyo kwamba usimpe atazitumia vibaya. Alikuwa anakataa kwenda akisema kwamba akienda ataolewa, dadake akamwambia ataenda kuolewa. Sasa ghafla wamebadilika tena kuanzia Disemba. Nikamwambia subirini basi mambo yangu yakae sawa, kwa sababu sio kidogo. Yeye mwenyewe akupigie hesabu. Hata na vitu alivyokuja navyo alivyovichukua ni vingi. Sasa sijui kama hivyo havihesabiwi au vile vilivyokuwa anachukua zilikuwa hazihesabiwi, ni zinaanza upya, sijui.
Bosi mpole
Kumbe mambo lakini hapo magumu, utata.
anatia huruma. Kwa hela ya msichana wa kazi unajua unaiona ndogo, lakini
Kwa sababu mimi nasema jambo moja, kweli amevunja makubaliano alokubaliana wiki tu, kamwambia nivumilie, kashangaa tayari kaja kwenye heka heka, lakini wana muda mrefu, mwaka mzima huyu ilikuwa wapi? Lakini sasa hayo maelezo aliotoa vivyo na yatafakari kwamba huyo huyo baba akasema kwamba usimpe hizo hela atazitumia vibaya, imebidi mimi niwe namwekea.
sasa ingekuwa anamtumia baba.
Asikamwambia amwekee. Si ndio maelezo yake kwamba na kuna dada wengine wanasema kabisa mimi usinipe niwekee, wengine kama hao ndugu anasema.
Niwekee.
Ila mambo ya msichana wa kazi kukuambia niwekee hela yangu unajua ni utata, eh?
Ndio uambie sasa, ndio uambie.
Ni ugomvi. Yaani mtu usikubali.
Waambie pia usiwakope.
Msiwakopa wasichana wala mtu sana asikwambie kwamba eti niwekee ukakubali kweli kumwekea pesa yake. Bora kama una namba ya simu ya mzazi wake tuma. Kwa sababu hizi hela mwisho wa siku ni nyingi.
Zinakuwa nyingi.
Ukija ukipigia kwa mwaka.
Hela nyingi sana.
Nyingi. Msichana kazi anakudai hela mwaka mzima ni nyingi sana, na utaona uchungu kumpa. Kwa nini hela yote initoe nimpe? Lakini kama mtu unampa mzazi wake au unampa yeye mwenyewe, mwambie mimi nakupa wewe, tengeneza kibubu, hifadhi pesa zako, mimi kuweka siwezi.
Ndio hapo.
Mambo yameshakuwa magumu, au sio?
Tumalizane kabisa.
Yaani hata kibubu cha nini?
Ni kweli.
Si mnaenda kumfungulia tu account benki basi. Wewe unafanya tu transfer kila mwisho wa mwezi hela imeshaingia kwenye account yako. Si mtu mzima kwa sababu sio mtoto mdogo. Tena nadhani ndio njia nzuri.
Mkubwa binti.
Kwa hiyo ana umri, ana uwezo wa kumanage account ya benki. It's easier.
Hapa tunavyoongea kuna watu chungu zima wanadaiwa pesa na wafanyakazi wao wa ndani hawajawalipa.
Fungulia account ya benki. Na kwa sababu ya huu mchezo kusema kwamba mama anamwekea, na mara nyingi imekuwa ikiangukia sana kwa wakina mama hili swala.
Na kuwekea sana.
Oh, nilikuwa namwekea, tunaweza kutuangalia hata mume huyu hajui, analipa tu mshahara mfanyakazi, mama ndio kupeleka vifaa, namwekea huyu si na hivi, na kutaka kuifanya unampangia hesabu, utaratibu,
Mama anaweka.
Matumizi.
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 Yule ni mtu mzima, ni unajua ni mtu ambaye yani sasa na mimi hapa leo jamani, kweli kusaga niwekee mshahara wangu jamani,
Kama hapa anavyozungumza kwamba kuna vitu vingine vinadaiwa.
Eti mpe mwenyewe hela yake.
kweli. Eti msoseni na kutunzia. Kweli boss.
Yaani matatizo mengine yani watu wanayataka tu wenyewe. Sasa baba kaja hapa na mwanae.
Ni kweli. Hela hiyo ishakuwa nyingi Geah.
Anataka pesa yake na huyu
Ishakuwa nyingi.
Mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi?
mzazi ulikuwa 40,000 kwa mwezi.
Hebu nikumbushe.
Na huyu mama anafanya kazi nzuri, anafanya kazi bandari huyu bosi.
40,000 mara 10, 400,000.
Kama 480,000.
Mbona hela ndogo tu.
Ndio hapo sasa ushangae. Lakini nyingine zinakuwa zaidi ya hapo. Na hii ikasema yeye mwaka mmoja, lakini wale wanadai zaidi sijui ya miaka mingapi.
Kwa mwaka Musa kama
Sababu 50,000 inagonga kama 600,000.
600,000 ile lakini na 80. Elfu hiyo 10 lakini na 80, 12 mara 4 mzee, 48.
500,000 kasoro kama 20,000. Umeona?
Marefu ndugu yangu.
Bado nyingi kwa mtu kama kitu kama hicho hujakipangia.
Alafu anakuja babu kama hivi ampe 500,000, 1 2 3 4 5. Anaona hebu msinicheleweshe.
Babu ndo kashakuja, jicho limemtoka, anataka pesa za mwanae, mwanae aweze kurudi naye.
Alafu unajua usiku wa deni unakuwa
Haukawii kucha.
Kwenye kaeka bila sababu.
Mmewalipa?
Ujumbe huu jamani.
Mliokopa mmewarudishia?
Mara dada, oh dada nipe 10,000.
Nipe 10,000 katika hela yako.
Unajisahau. Kesho tena nipe 10,000, kesho kuta madeni wadada wa kazi wanawadai jamani.
Wewe mwenyewe unampa hela alafu tena unamuuliza, "Hey, mara hii umemaliza vipi?"
Watu kibao hawalipi wasichana wa kazi pesa zao. Watu wengi sana wanaga desturi hiyo. Na kama mtu unajijua huna uwezo huo, usimlete msichana aje aishi nyumbani kwako.
Fanya mwenyewe kazi zako.
Kabisa. Sababu wengine wa mama wa nyumbani.